Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62. Sayuni TV, neno la Bwana.
Wapendwa, ningependa kuwasalimu katika jina lake Yesu Kristo, kwa sababu ili ni agizo ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia tuweze kuwa pamoja, tuweze kupendana, tuweze kuwa na umoja kama watoto wa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba yeyote aliyempokea Yesu Kristo alipewa uwezo wa kumpokea huyo mwana wake Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kuniamsha. Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mlinzi wa moyo wangu, amekuwa akinilinda kila njia kwa sababu yeye ni mwaminifu. Siku ya leo ningependa tuweze kunena jambo ambaye Mungu anataka tuweze kukaa nayo ama tuweze kuishi vile Mungu anataka. Tunatoa hayo maneno katika maandiko katika Matendo ya Mitume 2:42. Maandiko yanasema ya kwamba hao mitume waliendelea kujifunza kuishi pamoja. Walikuwa wanapenda kuishi pamoja sana hao mitume wake Yesu Kristo. Wakati mwingi walikuwa wanakaa pamoja wakiomba. Wakati mwingi walikuwa wanakaa pamoja wakinena ukuu wake Mwenyezi Mungu. Wakati mwingi walikuwa wanakaa pamoja wakiwasiliana, ni kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Sisi Wakristo tunafaa kuwa tunajifunza kukaa pamoja. Tunajifunza kukaa pamoja tukifundishana neno lake Mwenyezi Mungu. Wacha tusome haya maandiko, iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:42. Maandiko yanasema ya kwamba hao wote waliendelea kujifunza kutoka kwa mitume, kuishi pamoja kinduku, kumega mkate pamoja na kusali. Hao wanafunzi wake Yesu Kristo walianza kujifunza kutoka kwa mitume vile ambayo walikuwa wanakaa. Lakini sisi watu wengine huwa hatujifunzi vile ambayo tunaweza kukaa katika njia zake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa waweze kuwa pamoja au wanafunzi ama au mitume, ni kwa sababu walikuwa na umoja na walikuwa wanapendana, walikuwa wanawasiliana pamoja, ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Sisi huwa tunawasiliana, sisi huwa tunapendana, sisi huwa tunakaa pamoja. Mtu akikuja kwako huwa unamega mkate pamoja naye, halafu mwisho unampatia neno lake Mwenyezi Mungu. Wewe wakati mtu amekutembelea huwa unanena naye kuhusu nini? Kwa sababu mitume wanasema ya kwamba waliendelea, wanafunzi hao wake Yesu Kristo waliendelea kujifunza kwake au mitume, na walikuwa wanamega mkate pamoja, walikuwa wanajifunza kuishi pamoja, na walikuwa wanasali pamoja. Hii mambo na kuishi pamoja ilitushinda ni kwa sababu hatuna ule umoja. Hii kuishi pamoja ilitushinda kwa sababu hatuna ule upendo. Na ndiposa tuweze kufikia mahali hapa, tunafaa kufanya nini ili Mwenyezi Mungu aweze kutuangalia kwa wema? Tuangalie hiyo kitabu katika mlango wa 3. Maandiko yanasema ya kwamba mlango wa 3 mstari wa 19. Basi tubuni mkamrudie Mwenyezi Mungu ili yeye avute dhambi zenu. Ndiposa tuweze kukaa ndani ya Mungu, ili tuweze kukaa katika mapenzi yake huyo Mwenyezi Mungu. Lazima tujifundishe kutubu kila wakati. Maandiko yanasema ya kwamba katika Galatia 6, yeyote anayesema ana dhambi anajitanganya mwenyewe. Na ndipo hapa tunaambiwa tuwe tunatubu ili tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini wakati wewe mwenye moyo wako umekuwa mkaidi, hakuna siku utaona jambo linakuruhusu uweze kutubu kwake Mwenyezi Mungu ama umrudie ama upende mwenzako. Maandiko yanasema ya kwamba wewe mwenyewe uko na ndugu yako, uko na dada yako na umpendi, alafu unasema unampenda Mwenyezi Mungu. Unampenda na Mwenyezi Mungu namna gani na hujaimuona kwa macho? Tuendelee kujifunza sisi wa Kristo kusameana. Tukitubu tukusameana kila wakati. Ishara ya msamaha ni kuonyesha ya kwamba ndani ya moyo wako kuna chemchemi ya msamaha ama ya upendo. Lakini kwa sababu hauna upendo, hauwezi ukasamehe mtu. Unasikia mtu mwingine anasema siwezi nikakusamea hata Mungu akuje.
Unashindwa huyu mtu anaongea namna gani? Ako na mafunzo gani ndani ya moyo wake? Maandiko yanasema ya kwamba kama vile unaweza kulinda vitu vyako, chunga maneno unayoyatoa katika kinywa chako, chunga ulimi wako vile ambao unaonena. Maandiko yanasema ya kwamba katika hicho kinywa chako kiko na uwezo wa kulaani, kiko na uwezo wa kubarikisha mtu. Hicho kinywa chako kiko na uwezo wa kufanya mtu akuwe uhai na kinaweza ua kupitia hiyo kinywa. Lakini ukiwa umejifunza kuishi pamoja na watu, umejifunza kuishi pamoja na watoto wako, umejifunza kuishi pamoja na wale hata watu hawakubaliki, kunaonyesha kuna kitu ndani ya moyo wako. Yeremia 17 mstari wa 9, maandiko yanasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na hakuna awezaye kuujua ila Mwenyezi Mungu peke yake. Chochote ambao unapangia kwa moyo, kaa ukijua na kipanga Mungu akiwa anakuangalia. Chochote ambao unapanga mwenzako asiendelee, Mungu anakuona. Wakati huo unapanga awe mabaya, kweli uko katika ile maandiko yanasema ya kwamba tujifunze kuishi pamoja kama ndugu, tumweke mkate pamoja, tuweze kusali pamoja. Unakuta watu wengine hata tunakutana kanisani, tunaanza kucheka pamoja, lakini hatupendani ndani ya moyo wetu, hata hatuwezi kula pamoja. Walio ndani ya Mungu wanaopendana, maandiko yanasema ya kwamba watembeao pamoja ni wale ambao wamepatana. Ni kumaanisha una upendo? Ni kumaanisha haumjui Mwenyezi Mungu? Ni kumaanisha una ule upendo ndani ya moyo wako? Ndiposa upate na usikie umepata amani, mrudie Mwenyezi Mungu kwa njia ya kutubu. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati 2 wa pili 7 mstari wa 14, maandiko yanasema ya kwamba kama watu hawa watajinyenyekesha kwangu pamoja na kufunga na kusali, na mimi Mwenyezi Mungu nitaponya nchi yao. Lakini kwa sababu tuko na ile mioyo migumu, tunaulizanga huyu Mungu ako wapi? Ndiposa unaona hatuwezi kuwa na nafasi hata kidogo ya kutubu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na mkumbuke Esau alimkosea Mwenyezi Mungu, lakini Mungu hakumpatia nafasi hata moja ya kutubu, hata wakati alilia machozi. Tukumbuke wakati Esau alitaka kuomba ule msamaha, Mungu hakumpatia nafasi ya kutubu. Hapana. Na maandiko yanasema ya kwamba katika Warumi 9 mstari wa 13 anasema Mungu alimchukia Esau lakini akampenda Yakobo. Mungu atatuchukia ni kwa sababu hatuwezi tukaishi pamoja, hatuwezi tukapendana, hatuwezi tukameza mkate pamoja. Saa hii kuna Mkristo ako mahali, ni Mkristo, ana kili kwa kinywa chake ni Mkristo, lakini hawezi akameka mkate na adui yake. Kwa nini wewe unakubali akuwe adui yako? Ukisoma Zaburi 139 mstari wa 21 na 22, maandiko yanasema ya kwamba hao maadui si wa maadui wako tena, ni maadui wake Mwenyezi Mungu. Ukisoma hiyo Zaburi 110 mstari wa kwanza, anasema ya kwamba angalia, nimewaweka maadui zako wote chini ya miguu yako. Ni kwa nini wewe unataka kutengeneza uadui? Wewe unakuwa uadui na mtu, Mungu anamtengenezea meza mbele yako na wewe unajiita Mkristo. Ati ni kwa sababu ya kitu kidogo. Tutubu dhambi zetu tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Tutubu dhambi zetu ili Mungu aweze kuondoa dhambi zetu daima, kwa sababu kila wakati Mungu anatuangalia. Methali 17, 15 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba macho yake iko kila mahali ikitazama mema na mabaya. Na kama sio Mungu kutupenda sisi na akatupenda kabisa, angemtoa mwanae Yesu Kristo aweze kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na ndiposa naambianga watu kila wakati, wokovu si vile ambaye tunajua. Wokovu, maandiko yanasema ya kwamba mateso ya wenye haki ni mengi. Yesu akienda kutupatia wokovu, si ati alitupatia akicheka, alitupatia alitupigania. Kwa sababu gani? Aliteswa, alitukanwa, alipikwa kipiko kibaya sana, lakini msalaba ulikuwa mzito na aliupeleka mpaka Golgotha. Lakini wewe mtu akikutusi kidogo, wewe unasema wacha niweke Yesu chini tuonane. Huyo mtu ndio Mungu anangojea wewe umeke mkate na yeye. Huyo ndio Mungu anangojea muweze kusali pamoja. Na ukae ukijua kuna ombi Mungu anataka aisikie kutoka kwa huyo adui yako.
Wakati unaposamehe ule adui, wakati wewe mwenyewe umweki moyoni, unapomuita Mwenyezi Mungu, Mungu anashuka. Lakini wakati umemweka na huko ndani, utaita Mungu ashuke wapi? Utaita Mungu ashuke wapi? Ni kwa sababu ya jambo ndogo tumepewa hao maneno, na ndiposa kila wakati tunaomba tunasema, Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utusamee dhambi zetu vile ambayo tumesamee wanaotukosea. Na wewe umekosewa na mtu, lakini wewe ukamsamehe. Kwa nini unaomba hilo ombi? Kuna maombi ambayo saa zingine sisi wenyewe tunaomba. Asubuhi unaomba unajifunga mwenyewe kwa sababu chenye unaambia Mungu sio kile ambayo kiko ndani yako. Unasema tu Mungu utusamee vile ambayo tunavyosamee wengine, na wewe usamee mtu. Hata unakuta kuna mzazi anasema mtoto wangu alinikosea na siwezi nikamsamee. Unashindwa huyu mtu anafanya namna gani? Na kila asubuhi kwenda kwa madhabahu ndio number 1. Na ndiposa unaona mnafunga madhabahu. Unakuta hata saa zingine Mungu chenye tunataka kipatikane kama hapa katika nchi yetu. Tunataka amani haipatikani. Ni kwa sababu gani? Watu wamejaa kwa madhabahu na mioyo michafu na mioyo migumu. Maandiko yanasema ya kwamba katika Yohana 8:32, maandiko yanasema ya kwamba ukijua ule ukweli unakuweka huru. Kubali moyo wako ukuwe huru. Nao moyo wako utakuwa huru namna gani? Wakati unajifunza kuomba msamaha mbele zake Mwenyezi Mungu, wakati unaenda unatubu kila siku. Yesu Kristo akiwa hapa duniani aliitwa mwema, lakini alikataa. Alisema yeye si mwema, aliye mwema ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu amekanyanga nchi ya dhambi. Lakini wewe unajiita mtakatifu. Unajiita mtakatifu namna gani? Ukitaka ukuwe mtakatifu ni wakati unatubu kila dakika, kila wakati. Ukiwa pale jikoni unafanya kazi zako, unaambia Mungu naomba unisamehe. Unaponena na watoto wako, baadaye unaambia Mungu, nikiwa nimenena na watoto wangu yale maneno ambayo hayakupendezi, naomba Mungu wa Israeli upate kunisamehe. Ukiwa barabarani unaambia Mungu naomba unisamehe. Kila wakati unaenda ukitubu mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini saa hii watu wamekuwa mabingwa wa kutenda maovu, wamekuwa mabingwa wa matusi, wamekuwa mabingwa wa laana, kulaani watu wengine. Hata Mungu anatushangaa. Mungu akiwa katika mbingu anatushangaa. Kuna mwimbaji aliimba akasema, hakika Mungu hucheka akituangalia, kwa sababu matendo yetu ni mabaya. Na ndiposa unaona saa hii kuna vifo za mapema, ni kwa sababu ya dhambi ambaye siko ndani yetu. Na kila wakati ndiposa anasema, unapoomba ambia Mungu, naomba unisamee na unifunjie madhabahu ambaye itakayoweza kunizuia kuona wema wako. Na hakika Mungu atakuwa anakupatia chochote kile unachohitaji. Mathayo 7:7 inasema tuombe na tutapewa. Anasema ya kwamba tuvisha na tutafunguliwa, tutafuta na tutapata. Lakini utatafuta aje ikiwa moyo wako hutaki kuona ndugu yako, hutaki kuona jirani yako? Unataka aje? Kuna siku moja Mungu aliniletea maono. Alipoliletea maono akaniambia ya kwamba wanyama wote mimi ndio niliumba kwa mikono yangu, lakini kuna kamoja tu kanaitwa snail. Hakuna mtu anaweza kubali kukashika. Mtu akikakuja karibu na nyumba, hata anachukua chumvi anakamwakia, anachukua mti anakatupa kule. Maono, Mungu akawa akiniambia ya kwamba kuna wale wa Kristo ambaye wanafanya watu wangu hivyo. Wewe hutaki kuona mwenzako karibu na wewe, unaona anakaa kama hiyo snail. Unakuta hata kwa familia kuna watu hutaki kuona na unajiita Mkristo. Tuangalie, tuweze kutubu dhambi zetu, tuweze kukaa pamoja kwa furaha, tukicheka, tukiomba pamoja. Hakika na Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri atatulipa. Na utakuta tuko na maisha ya amani, watoto wetu wako kwa njia za amani, wanabarikiwa, tunabarikiwa tunapotoka na tunaporudi. Hivyo ndio kitabu cha Torati 28 mstari wa 15 inasema. Lakini utabarikiwa aje? Ukiona shetani ameingia mpaka akaingia jikoni, unakuta hata huna chochote, jua kuna mahali umeacha Mungu. Na huu ujumbe wa siku ya leo utaendelea na utaponya nyumba nyingi, utaponya watu wengi kama we mwenyewe utakubali kuushika, na Mungu wa mbinguni akawabariki.
Sayuni TV, neno la Bwana.